So tukaitwa katika crime office. Walikuwa wanaita one by one, hatukuwa tunaenda wote. Wakaniuliza, "Wewe tuambie unaitwa nani?" Nikamwambia majina zangu. "Wewe unafanyaga kazi?" Nikasema mimi nafanya ka na how comes kama unafanya kazi you are driving a stolen vehicle, uliipata wapi? Nikasema mimi hata sijui kama hii gari imeibiwa juu wale jamaa wako hapa mbele ndio wameniomba tufanye nini, niwasaidie kudrive hii gari. We are heading to a wedding ceremony hapa Matuu. Akasema, "Na hawa watu unajuana nao aje?" Mimi nikawaambia kwamba hao jamaa najuana nao, them my customers, huwa ninaenda katika ile hoteli ambayo wako naye, natumianga zingine kula lunch hapo nikiwa job. Akasema, "Okay, so you have a case to answer towards this vehicle that you have been found with." So wakanirudisha cell. Kukaa muda kidogo nikakuja tena kuchukuliwa na CID. Wakanipeleka mahali inaitwa Makuyu. Ah, Thika. Kufika Thika nilikaa kitu 30 minutes tena wakakuja wakanipick. Wakanipeleka mahali kunaitwa Makuyu. Kufika hapo tena nikawekwa wapi? Kwa sel.
Cell.
Kidogo nikakuja kuitwa. Nikapelekwa kwa ofisi hapo moja.
Hapo sasa hiyo umetolewa peke yako.
Hapo Eh,
Umetolewa Matuu peke yako.
Nini tulikuwa tumetolewa wote tukawekwa Thika, lakini sasa hapo kutoka Thika mi nikachukuliwa peke ya au mi nikawawacha huko pale Thika police station. Sasa tukiwa pale Makuyu police station, nikakuja nikatolewa ile seli nilikuwa nikapelekwa kwa room hapo. Ilikuwa tu na meza hapo na viti mbili pale. Nikaona wale maofisa wakasema, "Hapa ndio tatuambia ukweli. Tulikuwa tu tunakupombeleza kitoko, lakini utuelezee, lakini umekataa. Sa hapa tunataka uongee ukweli, na kama uongee ukweli, shauri yako." Wakafungua kwa kabati hapo, wakaanza kuchukua pale, wakachukua marungu hapo, wakaanza kunipika vibaya sana, wakanipika mwili ikawa sijiwezi hata kuamuka tu hivi, hata kukaa, hata kujishikilia tu hivi, juu waliniumiza vibaya sana.